Jinsi watoto wanavyosababisha baba zao kufa mapema. Baba anapokuwa bado ana nguvu, yuko kazini, ni mkulima au mfanyabiashara, huwa anakuwa na nguvu na ushawishi mkubwa kwenye familia yake. Familia humsikiliza, humjali, humpenda na huzingatia na kutambua uwepo wake. Tatizo huanza pale baba anapozeeka, nguvu za uzalishaji, mali zimekwisha au amestaafu, na pale watoto wanapokuwa wamekuwa watu wazima, wameanza maisha yao. Hapo ndipo mambo kama baba huanza kuharibika na kupewa kisogo na wanaye. Mkewe huanza kumchukulia poa, ile heshima aliyokuwa akipewa huanza kupungua taratibu. Baba hasikilizwi tena kama zamani. Isitoshe, anakuwa hahusishwi sana tena kwenye mambo ya mkewe, sababu hata akiambiwa atasaidia nini na pesa hana. Badala yake, mkewe huanza kuwafanya watoto kuwa washirika wake zaidi na kumweka kando mumewe. Baba anaachwa pembeni. Mama huanza safari ya kwenda kwa watoto, huko hukaa sana, baba kaachwa nyumbani peke yake. Watoto wanamgombea mama aende kwao, lakini baba hakuna anayemtaka. Watoto wanasahau kwamba upendo ulioonekana kwa mama kuanzia malezi, mavazi, chakula, alitafuta baba. Elimu yao ilitokana na baba. Pendeza kwao, afya yao ilitokana na baba. Mama kupendeza kwake kulitokana na baba. Mama alikuwa mama wa nyumbani, baba alikuwa mtu wa kazini. Anatoka alfajiri, anarudi usiku amechoka nyanga nyanga. Safari za kibiashara huku na pale, hakulala nyumbani, akiipambania familia yake. Sasa wakiwa nyumbani na mkewe, simu toka kwa watoto 80% anapigwa mama. Badala ya maongezi marefu ndio baba anapewa simu, anawasalimia dakika 2 imeisha hiyo. Baba simu anayo, ila haoni simu za watoto wakimpigia, na wakimpigia ni kwa sababu maalum tu, tena maongezi huwa mafupi, hawana muda naye. Baba anajikuta anakuwa mpweke sana, anakuwa mgeni kwa familia yake mwenyewe. Wale ambao alizimaliza nguvu zake za ujana kuwatafutia maisha hawana muda naye tena. Wanaanza kuiharibu na kuitenganisha ndoa ya wazazi wao. Pale baba anapokuwa anahitaji sana faraja ya familia yake, sababu ameshazeeka. Familia humpa kisogo, upweke unamsonga, mawazo humsonga. Hili hupelekea kinga ya mwili kushuka na kufanya iwe rahisi kushambuliwa na magonjwa, na haichukui muda baba anauawa na watoto wake wenyewe, hatimaye anafariki. Familia watalia, watachapisha matisheti, watatoa mapesa kumnunulia sanduku la gharama na kumjengea kaburi la gharama. Mitandaoni watamposti sana, lakini alipokuwa hai no one cares. Hii ni laana kubwa kwa watoto. Wanapanda mbegu mbaya ambayo nao watavuna kwa watoto wao. Wewe mtoto unayefanya hayo, tubu, acha kabisa. Jirekebishe ili uponye na laana hii. Tuwajali baba zetu waliotoa na kujinyima sana kufanya tufike tulipo. Ni dhambi mbele za Mungu, tena ni laana mbaya kuwapuuza baba zetu. Wakati unaendelea kumsifia mama yako kuwa ni bora, msifie hata baba yako kwa kuwa alichagua mama yako aliye bora. Mimi ni Zainab Bakala.